This is very important.
Usipojua siri zako za ushindi, ona hapa, Mungu anamuumba mtu mwanaume
If you don't know your secret of your victory, look here. God is creating a man and is creating a female.
na anamuumba mtu mwanamke. Cha kwanza anachoambia, anawekea alama mbili: zaeni mkaongezeke, mkatawale.
First of all, that he tells them, I put for you a 2 marks. Be fruitful and be multiplied and rule.
Sema amen.
Say amen.
Alama nyingine anasema nitawazidisha, nitawaongeza, nitawazidisha.
Another mark, he say, I'll multiply you. I will increase you and multiply you.
Mahali wakikosea watu, Mungu anasema nitawagawa, nitawatoa.
Where people are mistaken, God said, I'll divide you or remove you.
Unaona?
You see?
Hallelujah.
Hallelujah.
Aya.
Yeah.
Leo kuna alama lazima zifutwe kwenye maisha yako.
Today, there are marks which must be erased in your life.
Hizo zinatembeaga na mtu kiroho,
Those are walking with someone spiritually.
ndio zinasababisha uongezeke au upungue.
That cause you whether to increase or to decrease.
Ni Mwanzo 1:27.
So,
Genesis chapter 1:27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu
Mstari wa 28,
Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
akawaambia zaeni mkaongezeke. Ndio basi, sema amen.
Say amen.
Nayo nuru yang'aa gizani.
And the light shines in darkness.
Nimesema
I've said
alama, ishara au viwakilishi vya giza vipo,
the signs or representatives of darkness are there.
na viwakilishi vya giza vinatembea na alama ya toa.
And the representatives of darkness, they are walking with a minus mark.
Sema amen.
Say amen.
Sema alama.
Say the mark.
Kuna watu unatembea na kuna alama inakutawala,
There are people, you are walking, and there is the mark that rules over you.
hata ufanyeje huwezi kufika.
Whatever you do, you can never reach.
Lazima ukutane na upako utakaofuta ile alama na kuweka alama nyingine.
You must meet anointing that will erase that mark and put another mark.
Unamwona mtu mmoja kwenye Biblia
You see someone in the Bible
anaitwa Ruben.
is called Reuben.
Ruben baba yake alisema hivi,
Reuben, his father said this:
ulikuwa ni mtu mkuu,
you was a great person. You were born.
ulizaliwa uwe mkuu,
You was born to be great, to be a billionaire, to be a leader.
uwe bilionea, uwe kiongozi. Lakini Ruben akafanya makosa ya kulala na mama yake mdogo, mke wa baba yake.
But Reuben, he did a mistake to sleep with the wife of his father.
Mengine yamekutokea kwa sababu hukujua ukae wapi ufanye nini.
And the rest have appeared to you because you did not know where to sit and what to do.
Mengine wengi sana yamekutokea ulipoenda kwa waganga.
Most of you, they have happened to you when you went to the witch doctors.
Walifanya kitu ambacho alama uliowekewa huijui.
They did something that the mark that they have put on you, you don't know them.
Leo nitaifuta katika jina la Yesu.
Today, I will erase it in the name of Jesus. Whatever they have removed, I return back the
Narudisha kitu alichoondoa kwako.
Yeme.
thing that they have removed from you.
Narudisha kitu alichoondoa kwako.
I return back the thing that they have removed from you.
Narudisha nyota yako aliyoiondoa
I remove your star that was
Ndio.
kwa jina.
removed. In the name.
La Yesu.
Hebu sema tunakamata mwizi kila kona.
Say, we are arresting a thief every corner.
Tunakamata mwizi kila kona.
Anarudisha kila kitu.
He's restoring back everything.
Leo amehukumiwa kwa jina.
Today he is judged in the name of Jesus.
Watu wanapenda Mungu
People love God,
lakini wanamwabudu, wanashangaa hakuna kinacho.
but they worship him, but they see there is nothing.
Mbona Mungu aoneka tunateseka wakati Mungu wetu ni mkuu?
We are suffering while our God is great.
Issue sio shida, sio shetani ana nguvu.
The problem is not that our devil is powerless, powerful.
Watu wa Mungu wamekosa maarifa, na maarifa hautayapata kwingine, ni madhabahuni kwa Mungu.
God, people of God have missed a knowledge, and knowledge, you never find them somewhere else. It is in the altar of God.
Nani anatakiwa atoe maarifa? Sisi wapakwa mafuta.
Who is number moja, the major issue.
Number one, jambo kubwa, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Love your Lord God with all your heart, more than anything else.
kuliko kitu kingine chochote.
Kwa Yesu yote yanawezekana.
Kwa Yesu yote yanawezekana.